Asante sana, karibu tena tuendelee kufahamishana yale yote ambayo yameendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, vita imekwisha sasa, wameendelea kuonekana maeneo mbalimbali, na hii ni moja ya posti ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wakiwa karibu kabisa tena nyumbani kwa Diamond Platnumz baada tu ya mwaliko ambao Harmonize aliweza kupata kutoka kwa bosi wake huyu wa zamani Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kwenda kufuturu hapo nyumbani kwake maeneo ya Mbezi. Kama unavyoona hapa, wawili hawa walikuwa moja waweza kuonekana pamoja, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz hapo nyumbani kwake. Baada tu ya kuweza kufuturu, Harmonize aliweza kujipiga kamera kuonyesha kwamba yuko nyumbani kwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, kuwafahamisha mashabiki kwamba wao na Diamond Platnumz sasa mambo ni shwari, hakuna tena taharuki yoyote kati yao, na wameendelea kuonyeshana upendo mkubwa. Ikumbuke kwamba Harmonize anakuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kutoka katika lebo ya WCB kwa miaka ya nyuma, na ndiye msanii wa kwanza kabisa kusajiliwa katika lebo ya WCB. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, tunaweza tukamuita hivyo, ni kizazi cha kwanza kwenye lebo hiyo ya WCB, kwa sababu ndiye alimfungulia Diamond Platnumz mianya yote ya Diamond Platnumz kuweza kuheshimika nje ya dunia, kuweza kuwa na lebo ya kwanza ambayo aliweza kumsajili msanii wake huyo na kuweza kufanikisha malengo ya msanii huyo kutoboa katika nyanja za burudani. Msanii Diamond Platnumz kuweza kumtengeneza msanii ambaye kwa sasa kiukweli haelezeki. Harmonize kwa sasa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni msanii ambaye ametusua katika game ya muziki wa Bongo Flava nje na ndani, na ndio maana Harmonize mwanzoni alijawa na kiburi na kutaka kushindana na baba yake, alitaka kushindana na Diamond Platnumz katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na hatimaye akajikuta kwamba hamwezi, baba ni baba tu, huwezi shindana na baba kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuliona jua. Bwana, asante sana. Ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo. Kila siku tuko hapa. Hakikisha tunabonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.